Kwa majina naitwa Michael Shaban Madumba, ni technician katika Maabara Kuu ya Udongo Tanzania. Maabara hii ni maabara kuu ya udongo ambayo inajishughulisha na upimaji wa sampuli za udongo, sampuli za mimea, sampuli za maji pamoja na mbolea. Tumekuwa tukizungumzia haya mambo ya upimaji wa udongo kwa muda mrefu, lakini ningependa mkulima aelewe umuhimu wa kupima udongo, au ni wakati gani uamue sasa nikapime udongo. Unaweza ukapima udongo kama shamba lako ni jipya, ili uweze kufahamu rutuba ya udongo, ufanye maamuzi upande zao gani, au labda kuna zao ambalo umeshalilenga. Sasa uangalie, je, udongo wako kulingana na lile zao vinaendana? Kwa hiyo ni sababu ya kwanza ya mtu kulima, kuchukua vipimo vya udongo. Sababu ya pili, inawezekana tayari unapanda mazao, lakini kila unapovuna mazao yanashuka muda hadi muda. Hiyo ni sababu ya kutosha kusema okay, kwa sasa hivi naona hali shambani sio nzuri, kwa hiyo uchukue hatua sasa ukapime ili uweze kujua rutuba ya udongo ikoje. Lakini pia kunaweza kuwa na viashiria. Unaenda shamba unakuta kuna baadhi ya mimea yanaonyesha rangi ambazo zinaashiria mapungufu ya virutubisho vya aina fulani. Inakuwa tayari ni sababu ya kutosha kusema sasa kama mkulima una mashaka na mazingira ya shamba, kwa hiyo utoke uweze kuchukua sampuli za udongo uweze kupima ili kuona afya ya udongo ikoje. Lakini pia hata kwa wale ambao wanavuna vizuri sana, unaweza ukawa unavuna vizuri sana lakini unadhamiria kufanya mavuno endelevu. Maana kama umevuna mbegu yako inakwambia ni tani 23 kwa hekta, na sasa umevuna 23, basi msimu ujao ni lazima upime tena ili uhakikishe kwamba yale mavuno yako hayashuki. Kwa hiyo unakuwa na sababu, au shamba jipya, au unalima lakini mavuno yanashuka, au unataka kuendeleza kudumisha yale mavuno ambayo unayafanya, au umeona viashiria ambavyo hivi tayari vinaonyesha kwamba shambani kuna shida. Kwa hiyo udongo ule ambao utakuwa umeletwa aidha na mtaalamu kutoka kule shamba au mkulima ameleta hapa kwetu, sisi tunao uwezo wa kubaini hiyo rutuba ya udongo ilivyo huko shambani kwako. Tunafahamu kwamba mazao yote yanahitaji virutubisho karibia 16 ili aweze kutoa mavuno yake kwa kiasi yake kikubwa kabisa. Kwa hiyo katika hivyo virutubisho kuna vitu ambavyo ni muhimu tunavyovifanya sisi hapa maabara. Tunapokea sampuli kutoka shamba inakuwa katika mifuko ambayo imechukuliwa na mtaalamu, lakini ili kufikia hatua ya kwenda kuipima ina hatua ambazo zinapitia. Sehemu hii tulipo ni sehemu ambayo ni ya sehemu ya kupokea sampuli, kuziandaa na kuziandikisha ili ziweze kutambuliwa kwamba ziko hapa maabara. Tunapopokea sampuli kutoka shamba huwa tunazikausha kwa hewa tu ya kawaida, tunazisaga na kuzichekecha. Zinatakiwa zifanyike katika kiwango fulani cha kiasi cha mchanga, ili ule ambao unaweza kutambuliwa na wataalamu wa kilimo kwamba ni mchanga au ni tifutifu au ni mfinyanzi na vitu kama hivyo. Tukishaandaa hivyo, sampuli ile inahifadhiwa kwenye mifuko. Mifuko inaonekana hapa ni mifuko ambayo imehifadhi aina za sampuli. Kuna kitu tunaita laboratory number. Hii ni namba ambayo tunaitoa hapa maabara, lakini taarifa zake zinakuwa ziko mahali fulani kwenye nyaraka zetu kwamba kuna sampuli iliyotoka mahali fulani inahitaji ifanyiwe kitu fulani, na hicho kitu kinachofanyika baadaye tunazirudisha zile taarifa kwa mkulima. Ziko fomu maalum ambazo huwa tunazijaza ambazo zinatunza taarifa za mkulima tangu anapokuwa shamba, na taarifa zile sisi tunazipokea, tunazihifadhi ili baadaye ameleta udongo, tunapomrudishia ni taarifa ambazo ziko kwenye takwimu, ili aweze kuanisha zile takwimu na hali halisi iliyoko kule shambani kwake.